Haleluya, watoto wa Mungu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu zangu wa Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa msaada wa Mungu na kwa msaada wa Bwana wangu Yesu Kristo, nakuja kwenu tena kwa ajili ya kusema kile ambacho Bwana wangu Yesu Kristo amenitokea na akaniambia niwaambie Wakristo, niwaambie Waislamu, niziambie na dini zingine zote katika ulimwengu ya kwamba kile wanachokiona na wanachokisikia kwa Wakristo na kinachoandikwa katika vitabu, kile kilichoandikwa katika Biblia ni halisi kabisa, wala hakina mashaka ndani yake. Ujumbe wa Agano Jipya katika Biblia unaomuhusu Bwana wetu Yesu Kristo na ulioandikwa kumuhusu Bwana wetu Yesu Kristo ni kweli kabisa na niamini kabisa, hakuna mashaka yoyote ndani yake. Basi ilikuwa ni katika tarehe ya 16 muda wa saa 10 za usiku, wakati nilikuwa na mtafakari Mungu na nilikuwa nawatazama watu fulani hivi. Kuna vijana fulani wametokea, wamefungua akaunti YouTube, wanajiita Wachokonozi. Nilikuwa nawafuatilia sana kuangalia jinsi wanavyozungumza, na wakati nimemaliza kuwafuatilia wanavyozungumza, nikawa kwenye maombi. Wakati nimemaliza kufanya maombi, nikapitiwa na usingizi kidogo. Wakati napitiwa na usingizi, nikachukuliwa katika roho, nikajikuta mahali fulani, na nilikuwa na watu kadha wa kadha, wengine nawatambua na wengine nilikuwa siwatambui, lakini zaidi nilikuwa na watu kadha kadha ambao wameokoka na pamoja na watoto. Ninapozungumza watoto, nilikuwa nazungumza watoto wa kuanzia miaka 12, 13 mpaka 14, wa kike na wa kiume. Na katika eneo lile tulikuwa tunapanda mlimani kwa nia ya kwenda kuomba. Na tukiwa njiani tukipanda kwenye ule mlima, kulikuwa na mlima mrefu na ilikuwa ni kama poli hivi. Ni poli lakini mlimani na kuna mawe mengi sana. Tulikuwa tunavuka mawe, tunaruka, maana ilikuwa njia hamna. Kwa hiyo ilikuwa inabidi tupande juu ya mawe. Tukipanda kwenye jiwe hili tunatokea kwenye jiwe hili, lakini ilikuwa ni eneo ambalo hakuna njia. Ni mawe makubwa, marefu na madogo. Kwa hiyo unapanda kwenye jiwe hili, unarukia kwenye hili, ukiona mwenzako anapanda kwenye lile jiwe anashindwa kutembea vizuri, unamvuta hivyo hivyo, maana wengine walikuwa ni watoto. Kwa hiyo tulipanda kwenye mlima kwa urefu, kwa umbali mrefu kidogo kwenye ile eneo, na ilikuwa ni msitu na vichaka fulani hivi, yani ni msitu na vichaka. Na tulipofika katika eneo lile, yani karibu na eneo ambalo lilikuwa tunatakiwa sasa tuweke kambi ama senta ya kufanya maombi, ghafla alitokea mtu kwenye lile eneo, kwenye poli fulani, ilikuwa ni msituni. Akatokea mtu katika ule msitu sasa, pembezoni mwa eneo tulilokuwepo sisi, na yule mtu alivyotuona akajitokeza kwa umbali wa kutupa jiwe, akasema, ninyi mmefata nini huku? Hili eneo mlilokuja hapa ni eneo langu na haruhusiwi mtu yoyote kufika katika eneo hili. Je, nyinyi mmefikaje kwenye eneo hili? Mimi nikajibu nikamwambia, eneo hili tumekuja kwa ajili ya kufanya maombi ya muda mrefu kumwomba Mungu. Yeye akasema haiwezekani, eneo hili hairuhusiwi mtu kufanya maombi wala kufika katika eneo hili. Sasa leo mtajua ya kuwa hapa mlipofika hamkutakiwa kufika wala hamkustahili kufika. Sasa leo nitawaonyesha ya kwamba Hili eneo si eneo lenu la kufanyia maombi. Kwa mmeingia sehemu ambayo hamkutakiwa kuingia, na leo nitawaonyesha kazi. Yule mtu baada ya kuongea hivyo, ghafla alinyoosha mkono, kwa sababu tayari sisi tulikuwa kwenye eneo lile tayari lilikuwa tumeshapata amani kwamba hapa ndio penyewe ambapo tunatakiwa sasa tuwepo tufanye maombi. Kwa hiyo baada ya kuongea hivyo akanyosha mkono wake, mkono wake ukawa mrefu sana, akanyosha akamshika mwenzetu katika sisi, kwa sababu tulikuwa ni zaidi ya watu 12 na zaidi. Akanyosha mkono akamshika mwenzetu mmoja, akamvuta kwenye lile eneo la kile kipoli ndani ya msitu, na lile eneo alilomvuta lilikuwa ni kama ni madhabahu ambayo yule kiumbe ambaye ni binadamu alikuwa anakaa pale. Akamvuta yule mwenzetu na mkono mmoja akamvuta mpaka pale polini. Nilipochungulia nikaona ni kama madhabahu imetengenezwa, ni kama nyumba fulani, ni madhabahu. Basi alipomvuta na pale polini, wenzangu wakataka kukimbia lile tukio. Yaani baadhi ya watu ambao nilikuwa nao karibia wote walikuwa wameanza mbio wakimbie. Nikawaambia msikimbie, huyu ni halali yetu, wala msikimbie. Wakati nimesema hivyo nikashangaa, nikaanza kumfuata yule mtu katika lile eneo la madhabahu yake ndani kabisa bila uoga wowote. Nilipoingia pale ndani, alikuwa amemshika mwenzetu tayari anataka kumuua, kumnywa damu. Ghafla nikaenda pale nikamshika yule mwenzetu nikamtoa katika mikono yake, na yule kiumbe ambaye ni agent wa shetani, lile pepo, lile shetani nalo nikaliua, likawa limekufa. Na baada ya lile shetani kufa, ghafla akatokea Bwana Yesu. Sasa Bwana Yesu alivyotokea alikuwa hana umbo. Yaani ninavyosema hana umbo, yani siwezi kusema kwamba Bwana Yesu alikuwa labda, namaanisha kwamba alikuwa ni wa aina gani, kwamba ni mzungu au ni Mchina au ni Mjapani. Hapana. Bwana Yesu alivyotokea sasa, cha ajabu alikuwa na umbo kama la mimi. Yaani nilikuwa najiona mara mbili. Yaani nilikuwa najiona mimi ni Bwana Yesu na mimi nilikuwa najiona kama mimi. Kwa hiyo Bwana Yesu akifanya jambo nilikuwa najiona kama ninafanya mimi. Akifanya Bwana Yesu nilikuwa najiona kama anafanya mimi. Nikifanya mimi nilikuwa najiona kama Bwana Yesu anafanya. Kwa hiyo nikawa sijielewi katika umbo, na badilika badilika. Nakuwa Bwana Yesu alafu ninakuwa mimi mwenyewe. Yaani namuona Bwana Yesu afu najiona mimi. Namuona Bwana Yesu afu najiona mimi. Yaani ilikuwa ndio hivyo, ilikuwa katika dimension ya kubadilika badilika. Hapo ndugu zangu naomba mnielewe kidogo. Nilikuwa katika dimension ya kubadilika badilika. Sasa wakati nimemuua yule kiumbe, ghafla wakatokea viumbe wengine wengi sana. Na wale viumbe walikuwa wana rangi ya mzungu. Yaani ni wazungu kabisa, ni wazungu, watu weupe. Nafikiri hapo tunaelewana. Yaani wale viumbe walitokea, wale mapepo, wale mashetani walikuwa kwenye dimension ya mzungu, yaani alikuwa ni mzungu. Na walikuwa ni mablazameni watanashati. Wakawa wanatokea wengi. Sasa cha ajabu Bwana Yesu akatokea, lakini ametokea kwenye umbo kama la kwangu, mweusi. Na alivyotokea akaniambia, mimi ni Bwana Yesu Kristo na nimekuja kukusaidia kufanya hii kazi ya kuangamiza hawa viumbe. Na wakati amezungumza nami hivyo, wale viumbe walikuwa ni wengi. Bwana Yesu akawa anawakamata wale viumbe, na alikuwa akiwashika wale viumbe, anaonekana ni kiumbe, anaonekana kwenye dimension ya mtu, yani ni binadamu lakini ni mzungu. Walikuwa na nguvu sana, very powerful. Na Walikuwa wanataka kutuangamiza sisi wote tuliokuwa katika eneo lile, lakini walikasirika baada ya mimi kumuua yule mwenzao. Na nilivyomshika yule mwenzao nilikuwa very powerful. Nilipomkamata nilikuwa nikimshika na mkono yule kiumbe na mfinyanga kama vile mtu anavyofinyanga ugali. Yaani nafikiri sijui kama mnanielewa. Sina lugha nzuri ya kuelezea vitu ambavyo nimeviona au vitu ambavyo nilikuwa navifanya na vitu ambavyo Bwana Yesu alikuwa anavifanya. Ila nilimshika yule kiumbe kwa mkono wangu nikiwa very powerful na nikamfinyanga kama tonge la ugali. Yaani alikuwa anayeyuka, na alikuwa nikimshika anageuka, anakuwa kitu fulani cheusi ambacho kilikuwa kinayeyuka taratibu. Yaani kikishika kwa ile power ambayo nilikuwa nayo ya Bwana Yesu, kilikuwa kile kitu kinayeyuka, kinakuwa kama ujiuji fulani hivi, kama ujiuji, kama ulimbo fulani hivi, kama mtu alishawahi kuona ulimbo au kitu ambacho kina kama Big G, mtu kama ameshawahi kuona Big G. Sasa yule kiumbe alikuwa akimshika anabadilika, anakuwa analegea kama Big G, kama Big G fulani. Kwa hiyo nilikuwa nikimshika, jinsi ninavyoendelea kuomba yeye anayeyuka, anakuwa kama Big G, Big G, Big G, Big G kabisa, inakuwa laini laini kabisa kama Big G. Nakuwa nimeshika. Kwa hiyo akishageuka, akishakuwa Big G, anakuwa tayari nimekwisha kumwangamiza. Natupa pembeni. Na kamata mwingine hivyo hivyo, anayeyuka kama Big G, nikimzidi anayeyuka kama Big G tena, anakuwa lojolojo kabisa, natupa. Nafanya hivyo, Bwana Yesu anatoka ndani yangu tena, anakamata kiumbe mwingine, anamyeyusha, anakuwa kama Big G, anamshika, anayeyuka, anakuwa kama Big G, anaanguka chini, anakufa. Hivyo hivyo wale viumbe tukawaangamiza wote na Bwana Yesu, nikiwa na Bwana Yesu. Na baada ya hapo, baada ya kuangamiza wale viumbe, wakatokea viumbe wengine watatu. Na kiumbe mmoja alikuwa ni Lucifer, Lucifer mwenyewe. Lucifer alitokea kwa umbo la mzungu, alikuwa ni white na handsome boy. Ninavyozungumza handsome boy, nafikiri mnanielewa. Yaani Lucifer sio kiumbe mwenye mapembe, ni handsome boy, ni kijana fulani mtanashati, mzuri sana. Ukimwangalia katika umbo la kawaida, katika dimension ya mwili, ni kiumbe fulani mzuri sana, mtanashati katika umbo la mwili. Na mimi nilipomuona nilimsogelea, maana Bwana Yesu alikuwa anafanya kazi pamoja nami na anapotea, ananiacha peke yangu tena. Lakini si kwamba niko peke yangu, niko naye, kwa sababu mambo niliyokuwa nilikuwa nikiyafanya yalikuwa ni makubwa kama yale aliyokuwa anayafanya Bwana Yesu. Kazi alizokuwa anazifanya Bwana Yesu za kuangamiza wale viumbe, kuwashika na kuyeyusha, ndivyo nilivyokuwa nafanya mimi hivyo hivyo. Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa anafanya, anapotea, anakuwa ndani yangu. Alafu mimi naendelea kufanya vile alivyokuwa anafanya Bwana Yesu, nikawa naendelea kufanya mimi tena. Na wakishika wale viumbe wanageuka kuwa wanayeyuka kwa nguvu nilizokuwa nazo. Yaani zile nguvu za Bwana Yesu zilizokuwa ndani yangu, ambavyo nilikuwa sifanyi mimi, bali alikuwa anafanya Bwana Yesu. Sina namna nzuri ya kuelezea hapo. Basi akatokea kiumbe, na alivyotokea kiumbe mmoja, akatokea mwingine wa pili, akatokea na mwingine wa tatu, na Bwana Yesu akapotea ndani yangu. Na mimi nikamfuata yule kiumbe, nikamwambia, wewe ndio Lucifer, wewe ndio Lucifer? Akasema naam, ndio mimi. Nikamwambia sasa hapa ulipokuja unatafuta kifo chako. Akasema hapana, mimi niko very powerful, hauwezi kuniangamiza. Nikamwambia utaangamia, lakini si mimi niliyokuwa nazungumza. Yaani Bwana Yesu alikuwa ndani yangu, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi naye eneo lile, ila alikuwa na umbo la mtu mweusi, alikuwa kwenye dimension ya mtu mweusi, yani sio mzungu. Ndio maana nikakwambia mwanzoni kwamba nilimshangaa Bwana Yesu alikuwa kama umbo langu, yani nilikuwa ninafanana naye, alikuwa ni mweusi lakini alikuwa kama mimi. Kwa hiyo mimi nikawa najiona kama mimi ndio Bwana Yesu na Bwana Yesu ndio mimi. Sijui kama mnanielewa hapo. Siwezi kuelezea vizuri jinsi ilivyokuwa. Mambo ya ulimwengu wa roho ni magumu sana. Kwa hiyo mimi nikamwambia Lucifer, hapo umekuja kuangamia. Ni wakati wako wa kuangamia.
Kilichokuleta hapa utajua au jui. Basi Lucifer akazungumza maneno fulani ya kwenye Biblia kwamba yeye ana nguvu sana, kwamba yeye ana nguvu sana na anaweza kufanya kitu chochote wakati wowote, anaweza kumdanganya mtu yoyote wakati wowote, anaweza kumwangamiza mtu yoyote wakati wowote. Wale tu ambao wako nje ya Kristo wanawezwa, Lucifer anaweza kuwafanya chochote anachokitaka. Kwa hiyo mimi nikamuuliza, wewe ndio Lucifer? Akasema naam, ndio mimi. Lakini nilivyomchunguza ni kuangalia kuanzia usoni mpaka miguuni, Lucifer ni kijana, ni kijana mtanashati kabisa, handsome boy ambaye unaweza kushangaa jinsi alivyo. Na wakati Lucifer anazungumza vile, mimi nikanyoosha mkono wangu tena. Niliponyoosha mkono wangu nikashangaa ghafla Bwana Yesu tena ametokea. Akamgusa Lucifer katika mwili wake. Lucifer akayeyuka akawa kama mpira. Akawa kama mpira. Ninapozungumza mpira anakuwa kama mpira, lakini ni mpira kama wa Big G. Ukawa umeyeyuka, unanatanata hivi. Unaweza hata ukauvuta afu ukaurudisha. Kwa wale viumbe walikuwa wanaangamia kwa staili hiyo, wanageuka kuwa mpira. Yaani kama Big G ambayo imetafunwa na mtu, sio Big G ile ngumu, Big G ambayo imetafunwa na mtu sasa au ile mipira fulani ambayo ilikuwa inatengenezea vigozi hivi au mpira ule wa kucheza. Kuna mipira fulani inauzwa ile ya kucheza watoto, lakini inatengenezwa kwa namna ya ulimbo. Kwa hiyo kitu kama hicho, alikuwa akiguswa anageuka kuwa kama ulimbo. Kwa hiyo Lucifer akaguswa na Bwana Yesu tena akageuka kuwa kama ulimbo. Akageuka kuwa kama ulimbo. Bwana Yesu akamwambia, umeona Lucifer, unadanganya watoto wangu na unataka kuangamiza watoto wangu, lakini hauna lolote kwangu wala huwezi kufanya kitu chochote. Na wakati Lucifer anageuka kuwa kama ulimbo, akarudi tena katika dimension yake ya ule handsome boy. Alivyorudi katika dimension ile ya handsome boy, akazungumza maandiko kwenye Biblia ambayo yanamuhusu yeye. Siyakumbuki, nimesahau kidogo, lakini Bwana nakumbuka yale ambayo Bwana Yesu alikuwa anazungumza, kwa sababu Bwana Yesu alikuwa ndani yangu. Akarudi katika umbo la mimi, akaingia ndani yangu, akamwambia Lucifer. Baada ya Lucifer kuzungumza yale maneno yake aliyoyakoti kwenye Biblia, Bwana Yesu akamwambia Lucifer, mimi ndimi njia ya ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mimi ndimi njia ya ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu akakoti andiko lililotoka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Yesu akakoti tena Yohana 3:16 inayosema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Jamani, watoto wa Mungu, haya mambo ninayozungumza ni mambo ya ukweli kabisa. Yaani ninavyokuambia Bwana Yesu amenitokea, nazungumza kitu ambacho ni halisi na ni kweli kabisa. Nisiongeze neno wala nisipunguze neno, ila kilichoandikwa, Yesu alitokea kunithibitishia kwamba kilichoandikwa kwenye Biblia, yaani ile Biblia unayoiona ile ya Agano Jipya na Agano la Kale, imemzungumzia Yesu. Lakini Yesu alipotokea alikuwa akizungumza zaidi mambo yaliyomhusu yeye yaliyoandikwa katika Agano Jipya, sio Agano la Kale. Kila kitu ambacho unakiona Yohana amekiandika, Marko amekiandika, Luka amekiandika na Mathayo amekiandika, ni kweli, ni mambo ambayo alikuwa akiyafanya Yesu. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho, wakati Yesu anaendelea kuzungumza na Lucifer, ghafla Yesu aliingia ndani yangu tena na nikanyoosha mkono wangu nikamgusa Lucifer, kwa sababu ilikuwa Lucifer hataki kuangamia na alikuwa akijiona kwamba yeye ni very powerful, hawezi kuangamia kama wale ndugu zake walivyoangamia.
Nikanyosha mkono wangu nikamgusa Lucifer, akaanza kuyeyuka taratibu, akaanza kuyeyuka taratibu huku akipiga kelele sana, na akageuka kuwa kama mpira. Na baada ya hapo wakaja wenzake wawili, maana alikuwa akiyeyuka anajitoa kama fotokopi, wanatokea mapepo wengine, majini wengine wakubwa kuja kumsaidia Lucifer, yani mashetani. Nao walivyotokea wakawa wanasema tumepewa nguvu zaidi na Lucifer, kwa hiyo kama mmemwangamiza Lucifer, sisi hamwezi kutuangamiza. Na Bwana Yesu akaingia tena ndani yangu, na mimi nikanyosha mkono wangu kwa wale mapepo. Bwana Yesu akanambia, usiogope, niko ndani yako, uko very powerful, kwa unaweza kuangamiza tu, waguse tu nao wataangamia. Nikaanza kuwagusa wale mashetani, wakawa wanajikaza sana, yani wanajitutumua. Lakini nilipomgusa wa kwanza akalegea, akayeyuka, akawa kama ujiuji, baadaye ukawa mpira. Nikamgusa mwingine yule wa pili, naye hivyo hivyo akalegea, akawa kama mpira, na watatu hivyo hivyo. Baada ya hapo nikajishangaa nimetoka katika eneo lile. Roho akanichukua akanipeleka mahali mpaka eneo la kijijini kwetu. Na nilipofika nikafika kwenye nyumba moja hivi. Nilipofika kwenye ile nyumba moja, sitaitaja, nikamkuta mama mmoja ambaye namfahamu. Na yule mama nikamnyoshea mkono wangu, nikamgusa, akayeyuka, akawa kama mpira. Kwa nini nilifanya vile? Yesu aliniambia nifanye vile kwa sababu yule mama inaonekana kwamba alikuwa mchawi, na kama alikuwa mchawi alikuwa akiua watu na kutesa watu sana. Bwana Yesu akatoka tena ndani yangu, nikawa namuona kwa pembeni na anafanana na mimi. Hapo naombeni, kama hunielewi, nafikiri na kuombea kwa Mungu unielewe. Kila mtu anajua kwamba Mungu hafananishwi na kitu chochote, na kila mtu anafahamu ya kwamba hakuna mtu kwenye hii dunia kati ya sisi aliyemuona Bwana Yesu live, bali ni wale mitume tu waliokuwa na Bwana Yesu, walioandika habari zake, ndio wanamjua Bwana Yesu. Lakini mimi naongea habari ya mambo ya rohoni. Kwa hiyo kama unielewi, nitamwomba Mungu akueleweshe, yani uelewe kwa namna ya rohoni, usielewe kwa kunitazama mimi jinsi ninavyozungumza, uelewe kwa namna ya rohoni. Basi nilivyomgusa yule mwanamke akawa ameyeyuka, na Bwana Yesu akanambia yule mwanamke alikuwa ni mchawi, na ndio maana aliniambia, kwa sababu Bwana Yesu anazungumza kwenye Biblia kwamba hakuja kuziangamiza roho za watu bali kuziokoa. Sasa yule mwanamke alikuwa katika umbile la pepo, sio katika umbile la kibinadamu. Alikuwa katika umbile la pepo na alikuwa ukutani kama kivuli, kama picha. Alitokea kama kivuli. Kwa hiyo mimi nilichokifanya niligusa kile kivuli na akayeyuka kama mpira, kama Lucifer alivyoyeyuka, na ndio yule mwanamke naye alivyoyeyuka, kwa sababu alikuwa kama shetani, kama pepo fulani. Lakini baada ya hapo kwenye lile eneo wakatokea vilema, nikawa naona vilema wengi sana, viwete, nikaona nawaona wenye ukoma, nikawa naona watu wenye shida mbalimbali, nikawa nawaona watu waliokufa. Na walivyokuwa wanatokea wale watu wote, Bwana Yesu alikuwa akinyosha mikono yake, na alikuwa akiwanyoshea mikono yake wale vilema. Nilikuwa naona kitu kama, sijui nisemeje, kwa mfano kama vilema, niliwaona watu ambao hawana miguu, yani kuanzia kwenye kiuno kuja chini hawana miguu, ila wana kiwiliwili tu, yani ni walemavu fulani hivi ambao walisheiku, sio walikatika miguu, sio walifanya nini, lakini nilikuwa naona Bwana Yesu ananyosha mkono wake huku anaonea huruma, anatoa machozi, analia, anaonea huruma, na alikuwa akiwanyoshea ile mikono yake kuanzia kwenye kiuno kuja chini, ni kama kuna vitu vinatokea, kuna kitu fulani kinatokea kama sijui nisemeje, kama kitu fulani kinatokea kinaanza kujitengeneza, kujiumba.
Kinaanza kujiumba, kinateremka taratibu, kinateremka kuanzia hapo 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 mwili unapokuwa hakuna, kile kitu kinateremka kufuata miguu mpaka chini. Alafu yule kilema namuona anasimama, anarukaruka, anatembea. Yaani ngoja ngoja mtanielewa tu. Roho Mtakatifu ni mwema. Basi kitu kama hicho. Akiondoka huyo mtu namuona Bwana Yesu niko naye tena, tunatembea mpaka sehemu nyingine tena. Anatokea mtu mwingine hana mikono, Bwana Yesu ananyosha mikono yake na ile mikono inaanza kujitengeneza, kujiumba tena. Kinatokea kitu fulani kuanzia pale mikono pale vigutu vya mikono vipoishia, kunatokea kitu kama kinatembea. Kile kitu kinapotembea kinafika mpaka kwenye vidole. Kikitembea kifika mpaka kinavyozidi kutembea kile kitu kinatengeneza mkono. Kinatengeneza mkono na inakamilika, inakuwa ni mkono. Yule mtu anaamka, anapiga kelele, anashangilia sana kwa tukio hilo ambalo limetokea. Na baada ya hapo tukafika mahali tukamkuta dada mmoja hivi ambaye alikuwa mlemavu, mimi namfahamu. Na huyu dada alikuwa mlemavu na tulisoma naye kuanzia darasa la kwanza kule kijijini kwetu mpaka tunamaliza darasa la kwanza mpaka tunamaliza darasa la saba. Yule dada alikuwa ni mlemavu, na ulemavu wake huyu dada alikuwa na mikono na alikuwa na miguu na alikuwa na kichwa. Nitamtaja tu jina. Huyu dada anaitwa Alfa. Alfa alikuwa amezaliwa nafikiri katika namna hiyo, alikuwa kidogo ana kifafa, yani ni kama kifafa, ila alikuwa haanguki kifafa. Ila alikuwa yule dada toka tulipokuwa tunasoma naye alikuwa anapepesuka. Nafikiri mnanielewa anaposema kupepesuka. Yaani huyu dada alikuwa akitembea anapepesuka. Yaani kama vile mtu ambaye miguu yake haijakaza vizuri, au kama vile mlevi. Yes, kama mlevi alikuwa akitembea anapepesuka huyu dada. Hata tukienda naye shuleni kwetu kulikuwa kuna daraja, akifika pale kwenye daraja tunamshika, tunampitisha kwa kumshika mikono taratibu, kwa sababu alikuwa akitembea na anapepesuka kama vile mtu aliyekunywa pombe sana, mlevi. Na ndio ilikuwa staili yake mpaka ukuaji wake mpaka leo ninavyokuambia. Huyo Alfa alikuwa katika namna hiyo. Kwa hiyo huyo Alfa, Bwana Yesu alipofika pale alikuwa ameponya watu wengi sana. Tumetembea maeneo mengi na Bwana Yesu alikuwa ameponya watu wengi sana na kufufua watu wengi sana. Lakini ghafla yule Alfa akawa ametokea. Na katika ile eneo ambalo Alfa alikuwepo kulikuwa kuna vijana wawili ambao ni vijana wa yule mama ambaye alikuwa ni pepo ambaye alikuwa kama kivuli, lakini ni pepo amejiweka amenasa kwenye ukuta, ambaye tulimwangamiza. Ndani kulikuwa kuna yule mtoto ambaye alikuwa anaitwa Alfa, ambaye sasa hapo tulimkuta akiwa mtu mzima na sasa hivi pia ni mtu mzima. Bwana Yesu akawa ameingia ndani yangu, ananifundisha kazi na akaniambia ninyoshe mikono kwa yule Alfa. Lakini si mimi, wakati nanyosha mimi mikono alikuwa ni Bwana Yesu ananyosha mkono, kwa sababu Bwana Yesu alikuwa ninamuona kama alikuwa katika umbo langu, yani kama mimi, na tunafanana hivi hivi katika umbo langu, katika ulimwengu wa roho. Alikuja kwa njia hiyo. Kwa hiyo nilikuwa nimekuta vijana wawili wanamjadili yule Alfa katika ile eneo kwamba amekaa muda mrefu katika ule ugonjwa na ule ugonjwa wa kupepesuka mpaka amekuwa mtu mzima. Kwa hiyo niliponyoosha mikono yangu miwili kwa yule Alfa, nikaona yule Alfa amedondoka chini anagalagala kweli. Yaani maana yake kwamba ile hali aliyokuwa nayo ilikuwa ni watu wamemfanya kuwa vile, wachawi na nguvu za ibilisi za shetani ndio zimemfanya yule Alfa kuwa vile kupepesuka. Kwa hiyo inaonekana toka alipozaliwa ni shetani ndio amemfanya vile. Kuna watu walimfanya vile kwa kama kafara ya wao kufanikiwa maisha yao kuwa mazuri. Kwa hiyo niliponyosha mkono akawa amedondoka yule Alfa na galagala chini kwenye mavumbi. Amegalagala.